Lakini wananitafuta.
Naingia.
Ha? Unaenda wapi Kago?
Hujapanda bado.
Lakini
Anaona ame request.
Eh?
Kago si help, unaenda?
Dakika tu moja nachukua kitu hapo kabla Ochi ingie.
Ochi ameingia lakini sawa, yeye chukua tu, ina noma.
Haya.
Doc,
yes.
ulikuwa sema ulikuwa cheza bake la Kisama?
Eh, manze, mi nilikuwa bake mbaya.
Ah, okay. Wapi la Kisama wapi?
Ni Baptist, hapa hivyo Baptist. Hiyo ilikuwa hood manze. As in, si ndo tulianzisha hiyo hood technically.
Ah.
Unasikia church ya Katho.
Eh.
Hiyo church ya Katho ilianza kwa keja mzae, ilianza mtaani bana kabla parish come through.
Ah. Ah, okay. Ochi,
Yeah.
Ni aje Jeff?
naona umejoin nini mzee? Umechanua mpaka nywele.
Awe wacha.
Nashama mpaka.
Si nilikuwa nimevaa kofia, sasa nimetoa kofia nikakuja na ile saa yenyewe.
Umetakin.
Ah, kwani niko grao?
Anyway, jamaa.
Si nilikuwa nimevaa kofia, sasa nimetoa.
Ochi,
Ni aje?
uko fiti eh?
Niko fiti Jeff, uko aje?
Niko poa nashukuru. So jamaa, nashukuru sana mmekubali kuja kwa show yangu. Hii ndio show ya kwanza niko na more than one guest because leo tunataka kudiscuss leo ni kitu important sana, ni kitu imeaffect wachezaji wengi sana, ni story ya sports injuries. Na the reason nilichagua Kago na Ochi. Ochi amekuwa mweusi ama ndio ni kupotea amepotea? Au amerudi? Ochi, kuna mbona kumulika hapo na torch nini? Unmute mic yako Ochi. Okay. Ochi ni kama nini inamchanganya kiasi. Ochi.
Ni wewe unafinya finya vitu huko?
Acha upuzi, ulikuwa umepotea eh. Yeye inakaa technology inakusumbua. Anyway, nilikuwa nasema the reason nimewaleta hapa leo ni tunataka kudiscuss story ya sports injuries, na najua Kago amekuwa na some problems na injuries. Pia Ochi recently amekuwa na shida na magoti kiasi. Alafu tuko na jamaa anajiita Martin Ongwen, but he's very famous on Twitter, anaitwa kama anajiita @KenyanPhysio. But then niliona hiyo handle ilikuwa inanisaidia interesting sana, nikaamua lazima ni mchunguze huyu jamaa ni nani kwanza.
Ndio.
So nawashukuru sana kwa kujoin na karibuni sana.
Ndio.
Tutaanza maybe mjiintroduce. Kago na Ochi watu wengi wanawajua. So Alphonse, nakupatia hii chance ujiintroduce na uambie wadau wewe ufanya job gani na ulianzia wapi. Nimeona watu wa Lucky Summer wanakujua sana, I was not even aware. So briefly, wewe ni nani na unafanya nini?
Sawa, so yeah, mi naitwa Mato, ama KenyanPhysio pale Twitter, Instagram. So kazi yangu ni kusaidia watu warudi form. As in, Kiswahili kidogo ikinilemea ndaruka kwa Kizungu mara that. Juu hiyo ndo like
Haina noma. You can mix it both, but unajua sasa venye nilisikia umegrow Lucky Summer nikafikiria unaweza elewa Sheng kidogo. But it's okay, you can mix them both. There's no problem with that.
sawa fiti. So what a physiotherapist does is we use exercise and movement to facilitate getting back. Talking about sports, but we are tuko kila mahali kwa hospitali. So ideally hauwezi survive hosi kama hujaona na physio per se. Ukiwa ICU lazima physio one, pediatrics ni watoi, hiyo section ya watoi lazima kuna physio mwenye anacheki watoi. Watu wazae kuna physio. Ideally job yetu ni kufanya uishi life yako independently as possible. Unaelewa?
Yeah.
So kani sports gani uko nazo na venye tunaweza fanya urudi back to the game quickly as possible.
Okay, Ochi, kama ni wewe unasikiza
So in a nutshell hiyo ndo kenye tunadu.
sawa. Ochi, I think kuna kitu unasikiza hapo kwa simu, sijui ni kwa simu ama unaweza ka nini? Unaweza mute sound because inaleta echo. Wewe unaona ukiangalia kando kando hapo.
Wacha kuangalia tu, let's have a good show. Video utaiona kesho. So kama unaweza mute hiyo simu or something itakuwa fiti sana. Najua umetoka mboka hizi vitu zinakulemea ni. Anyway, so
Leo nasomewa.
sikusomei. So Martin, probably unaweza tuambia background yako.
Yeah.
Of course umetuambia what a physiotherapist does, but unaweza tuambia background yako and why did you choose to do this branch of medicine?
So of course nikigrow si unajua sana kwa na ambitions zingine kali kali. Nilikuwa nataka kuwa neurosurgeon alafu lakini hizo nini za KCSE bana hazikuleta show. Sasa nikaamua ndafanya kitu close to medicine as much as possible, but pia I've been an athlete, so nilikuwa nikicheza bake high school, kole, life ikakuwa busy kiasi. Venye niliingia chuo sasa kusomea physiotherapy na advanced, as in, so physiotherapy iko na levels different. Najua wase wengi wanadhaningi si ni daktari wa kunja kunjua, hivyo ndo watu wanatujuanga kama daktari wa tizi.
Yeah.
So niliamua kufanya physio juu nilikuwa naona juu bado mi treat wase wamepata stroke, brain injuries, yani mi ni fan wa brain sana. Kitu yote ina happen na akili na venye naweza saidia msee yote mwenye ako na shida yenye ime happen kwa brain arudi form, ndo passion yangu.
Okay.
Although sahii mostly naona patients wa cancer, napenda as in zile sections zenye ni ngumu kiasi ama wasa naona ni hii section ni ngumu kiasi kufanya. So passion yangu ni kusaidia wasee wakuwe as independent as possible, lakini pia waishi si kuishi tu, hata kama ni msick, si ati oh, una survive for long, lakini una survive pia na ile quality of life. Kawe ni mchezaji unarudi back to the game. So nilichagua physio juu nilikuwa nataka kuwa daktari at the end of the day, labda ndarudi chuo kusomea udaktari, who knows. Lakini pia mother ni physio, so nilikuwa naona vitu mother anadu na nilikuwa nafuata mother sana kwa OC kila time tukienda naye. So nili grow up nikiona at least hiyo ndo field naweza kuwa na bado unachiki inanipatia ile element ya naweza kuwa athlete bado, lakini niko kwa hiyo field ya udaktari, unaelewa? So hapo ndo passion yangu iko.
Na probably just a quick question, ulisomea wapi job?
Nilisomea KMTC kuanzia, so KMTC ndo nilianzia. Unajua physio ni course ya diploma, alafu wakaintroduce higher diploma. Sasa higher nikawa na specialize kwa orthopedic. Sasa tuseme vitu zenye zina involve magoti, tuseme foot and ankle hapo kwa mguu, mgongo, hizo vitu kadhaa. Saa KMTC, alafu kidogo kidogo online, kidogo kidogo UK, kidogo kidogo unajua Netherlands huko hivyo ma places tu. Nimetravel sana kuhusu profession yenye nadu, so hapa na pale na kusoma kwangu sioni ikiisha, brother.
Hiyo ni that's a very good,
Tu yani ndakuwa naishi nikisoma.
hiyo ni very good background. Ochi, nimekuambia wache kusikiza vitu hapo kwa background. Anyway, Kago, on your end, tupatie a brief history ya where you started playing your football. Of course, mimi najua maybe ni Githurai, but for the benefit watu wamekujua tu ukiwa Tusker, watu wamekujua ukiwa Posta. Unaweza waambia ulianzia ball wapi na mbona ulidecide kucheza ball?
Briefly, mi nimekuwa born and raised in Githurai 45, mahali kunaitwa Kimbo. Hapo ndo nilianza career yangu ya under 10. Nimekuwa kwa youth ranks za maisha kuanzia under 10, 12, 14, 16 and over 16. So mi nimekuwa ni product ya maisha all along. So nilianza timu ilikuwa inaitwa under 10, ilikuwa inaitwa Sport Villa.
Ilikuwa ya Gabriel Otieno. Nikahama nikaingia under 12, team ilikuwa inaitwa Trinidad ya Samson Nyota Chope. Then nikatoka hapo nikaenda under 14, team ilikuwa inaitwa Kapila ya Freddy Ochieng. Then under 16 nikachezea team ya Freddy Ochieng, Kapila. And then from there, I think ni under 16, nilitoka under 16 nikaenda Norway Cup, because nimeenda Norway Cup twice, under 12, under 13 na under 16. So from Norway Cup under 16 nikakuja kama nime sign Posta Rangers. That was in 2010, end of 2010. Nika sign Posta Rangers. Posta Rangers nikakaa 2010 to 2012 June. Then yes, nika Posta Rangers to Sofapaka. That was 2012 June to 2015 June. Nika move from Sofapaka nikaenda Tusker. Tusker ni 2015 June to 2018. Then nikarudi back home Posta Rangers up to date.
Okay. Na maybe just a quick question. Eh? Like I said, show ya leo ni about injuries. But Kago, kwa career yako all along, what is the biggest challenge yenye umeget? Because mi nimeanza kuona kitambo sana and I think you are one of the most talented wingers we have, but sitaki kusema hujatoboa, but manze, with the talent you have, na believe probably ungekuwa ushacheza ball at the highest level, ungekuwa regular Harambee Stars. But in your opinion, what do you think is the biggest problem imekuhinda kuachieve kucheza ball at the highest level possibly you could have achieved? Just one or two challenges that you think zime affect career growth yako.
I think challenges ziko here and there, but again venye umesema zimenihinder, bado siko hindered because na believe I still have a chance. Siko old kusema siwezi play to higher ranks, because it's up to me. Mimi ndio na decide kama naweza cheza to higher ranks. If I don't like work hard on it, and I don't believe naweza cheza kwa higher ranks. But I think injuries zimekuwa factor na zimekuwa drag behind, because kuna time nimekuwa na long term injury ya like five, I think 5 months, so ime derail sana. Injury yangu ya kwanza ile ilikuwa kubwa nilipata 2014 while I was in Sofapaka. Nilipata fracture kwa ankle. Then it took me like 4 months because nilikuwa cast ya 1 month, then ikatake like 2 month, 1 month recovery period, physio and everything. Then 1 month before sasa nirudi kwa kikosi ndio nianze kucheza, watu walikuwa washaendelea. And then came to Tusker, I think nikakuwa na injury ya quadricep muscle, that was in 2017 January, tukicheza na a team from Mauritius in Champions League. So then you can 5 months because nilikuwa na haraka ya kurudi, so nilikuwa nikifanya rehab na I think nafanya na haraka, napata na narudi, inarudi inatokana tena. So eventually nika take like 5 months and nika heal. And then again in Posta Rangers in 2018, fracture ya my right foot, same place kwa ankle like ile ya 2014. So I think hizo ndo zile vitu zimekuwa zikini pull down here and there, but I think mentality yangu pia imekuwa ikiniinua so sana sana towards career yangu ya ball.
Okay. Even before I let the doctor, the physio comment on that, this season nimeona before hata season ikue isimamishwe, haujacheza sana. Is it still because of the injuries? Mpaka kuna time kwa na wewe ground na chokuli siku hizi umekuwa jamaa, umekuwa water boy ama ni nini? Juu ulikuwa unatua hauko kwa squad lakini bado uko hapo unapatia wachezaji maji, which is something very good. It's not something that we see a lot of people do. But wewe unataka kuwa tu involved kwa game hata uko kwa kikosi, but uko tu hapo kwa kikosi unaona sawa kucheza ball hata kama uko kwa match day squad.
Yeah.
But really, what was happening? Is it were you derailed with injuries still ama nini ilikuwa ina happen this season?
Well, na believe ni mipangilio ya coach. Mine is to train and ni kuwa available for training and the matches. So I don't know, maybe coach alikuwa na mpango gani na mimi, but ni all about kukuwa patient na kuwait time yako. Ikikuwa umepewa hiyo opportunity, well, grab it and inakuwa ni hivyo. So I think coach alikuwa na program because I don't think tulikuwa tumecheza game mob sana, but hapo previous kuna game kadhaa nilikuwa nimecheza, so niko tu focused na look too forward.
Oh, so hii season ikianza si tulikuwa na injury, ulikuwa fiti?
No. I was very, very much okay.
Okay, so Kenyan Physio, you've heard Kago anasema injuries zimemderail sana kwa career yake, but I just wanted to comment about hiyo age ya wachezaji. Umepata long term injury, probably you, for instance, the injury I'm most familiar with ni ACL. Tunaambiwa unafaa kukaa out one year, but unapata mchezaji ana haraka ya kurudi sana, unajua anafanya maybe anafikiria akifanya mazoezi sana atapona faster, then arudi kwa ground aanze kucheza, which is something I've seen with most Kenyan players. You push too hard, in the long run inakuwa affect, inakuwa sasa tena umerudi, but after one or two matches then hiyo injury imerecur, which is something that has happened so many times, and I'm sure Kago hata yeye mwenyewe ameadmit alikuwa anajipush sana, but akirudi anaumia. Same na other players. What would be your take on that as an expert on that particular field?
Injuries unajua, once umepata injury kuna ile time frame ya yenye inachukua ipone. Tuseme kama ni fracture, kama ni kuna vitu zinaitwa tendons na ama muscle ama venye umesema meniscus ama ligaments, ina depend ni structure gani imeumia, na zote ziko na time frame. Ukiangalia biological, kuna kitu inaitwa biological time frame yenye inachukua kupona. Hizo ziko na standard time frames. Tuseme hakuna shit tunadu, hakuna kitu yoyote tunafanya kujaribu kusaidia. Inachukua mwili a certain amount of time to heal depending on which structure imeumia. Tuseme kama ni bone inachukua long time. Na pia inalingana na we ni mdogo kiasi gani na training yako inakaaje. Unaona? So mdogo inamaanisha age. So the younger you are, the quicker it takes for structures to heal, whether it's a fracture, whether it's a, and it also depends on the area. So fractures za mguu, unajua tukiangalia futa mara nyingi wasioumia foot and ankle, hapo hivyo kwa mguu, na kwa knee mara nyingi. Na saa ingine hata back pain. Unajua wasa futa wengi wako na back pain, ni saa ingine wasemangi pia. So once umeumia, tuna assess hiyo injury as in ni kubwa kiasi gani ama ni ndogo kiasi gani. Na kulingana na structures zimeumia, tutakupatia, of course kuna ile massage, hiyo ndio kenye wasee wamezoea inakuanga physio, lakini physio si massage peke yake. Hiyo ndo kenye kila msee anajua ati physio bana, uende ufanyiwe massage hapa na pale, hiyo ndo kenye wasee wanakuanga wanajua, lakini ni a bit complicated to that. Kuna kitu inaitwa the healing time frame, so tunakupatia time. Semekani surgery, since wewe ni athlete lazima utaenda surgery kulingana na structure yenye imeumia. Semekani tear ama kani partial tear, cause demand yako ya job, seme wewe ni midfielder, demand yako ya kuplay ni seme mi mseme mwenye anacheza recreational sports hapa hivi ka weekendi, demand yangu ya kucheza iko hapa, na demand ya tuseme ka Danson iko hapo hivi juu. So unacheki, kulingana na hiyo demand tuna set, unaangalia after surgery kuna venye surgeon atajaribu kufanya venye atajaribu kurudisha structure as much as possible venye inafaa kukaa, alafu after hapo unapatiwa time frame fulani, lakini kulingana pia na surgery unafaa kuanza physio immediately, unaelewa? Lakini unajua venye systems za Kenya ni funny. Kuna teams zenye hazina physio, kuna team hazina hiyo support ya financial implications za kuwa na doki. Na I think manze hii ni kitu bigi tunafaa kuongelea. As in, tuko na ma teams za Kenya ziko, tuseme ziko na funding ama labda hazina, but zinafaa kuchunga wachezaji. So kama ni fracture iko na tuseme Fractures zinaweza chukua one year ama hata less than one year, but unafaa kutibiwa at a gradual, unaanzanga hapa hivi, ni kaa tu mtu yeye anajifunza kucrawl, after kucrawl anaanza kushikashika vitu akitembea. Lakini unachiki venye athletes wako na mentality different. Si unajua, si we ni msee wa chap chap, unataka kurudi na labda hiyo ndo kenye nakuwekea.
Huo ni Kago.
Hiyo ni kenye nakuwekea dishi kwa table, unaona?
Yeah.
So unaona zile za manze, nikiendelea nikikuwa patient sitakuwa, as in kupata daily sustainability ya daily life of living itakuwa ngori, so najipush. Na saa ingine inabidi tu, unajua, tukuwa pole kiasi. Unachikile uko mpole alafu unajaza jaza, unaenda ukijaza hiyo bump ndio upone fiti.
Ndio upone poa.
Lakini mara nyingi na pia macoach pia wako zile za wewe si nilisema urudi kiwanja in like 4 months. Sasa 4 months na fracture yako ideally inafaa kuchukua 5 months. Hiyo ni hiyo mentality inafaa kuchange juu hata nikwambie juu saa ingine nimefanya na Wasaruj pia, na unajua Wasaruj pia mentality yao ni ile ya kufight, hata kama ameumia anataka rudi game, na coach anaona huu player ni mnoma, anafaa kurudi kwa game, ako zile za niaje bana, wewe fanya fanya chap chap urudi. Lakini performance yako, tuseme performance yako imekuanga 95%, kwa nini urudi game na performance yako itakuwa 60%? Na naelewa pia ile mentality ya mse. Tuseme nikiona Danson kwa game na mi ni player mwingine, najua mazee hii game tumeshinda. Unacheki coaches wanachezanga na hiyo mentality. Unajua kaa kuna mse wetu, mse fulani kwa game, anaona ni kaa tumeshinda, as in moral ya team inaenda chini kiasi, but haifai kuwa hivyo. Kuna time frames za zenye ziko important kuangalia. Bro, itabidi umetulia na hii ndo zoezi utakuwa unafanya ndo upone, unaelewa? Tuseme naweza anza na tuseme hii ndo mguu yangu, si ndio?
Yeah.
Na nikifanywa surgery mguu yangu inaweza songa tu hadi hapa. Ideally kitu tunaanza nayo ni as in kuimprove, inaitwa range of motion. Tunataka kuimprove range of motion kwanza, unaelewa? Alafu kutoka kwa range of motion saa mguu yako inaweza songa, tunaanza kuimprove strength, unaelewa? Tunaanza kukumbusha hizo misuli job ilikuwa inadu, unaelewa? After hapo tutatoka kwa, as in hiyo job ya misuli, sasa tunaanza kufanyisha exercises zenye ziko sports specific, na mara nyingi hatufanyangi hivyo. Tunaona ni kaa si already ni mapro, mi najua kenye nafaa kudu, ndarudi ball kidogo kidogo, umeumia tena, unacheki? Sasa inaenda ikibuild up, inaenda ikibuild up, inaenda ikibuild up, so injuries zina, na unajua mwili ya msee inajua kuadapt. Mwili ni venye Mungu alicreate mwili, mwili ni janja sana, as in ita adapt ndo utacompensate. Sasa tuseme kama mguu yako ya right I function to 100%, wacheki ya left itaanza kupick up ndo ijaribu kucompensate hiyo percentage una miss. Shida ni upate injury ingine tena mahali, brother, as in hapo hivyo sasa inaanza kuwa downfall hivi. Na hata kama hata tuseme umeenda kucheki physio, si maphysio wote unajua, enda kwa physio mwenye at least anajua kucheza futa ama alicheza futa ama ako na idea venye futa inachezwa, unaelewa? Juu lazima ikuwe ni kupatia tizi na kupatia tizi specific to futa. Of course kuna ile tizi general ya kupona, kuna zile ma exercises zenye unadu ndo upate kupona. Tuna build up hiyo hizo misuli, tuna build up recovery. Kuna ice pia, hizo ma ice zenye wase hupewa, kuna TENS, kuna machines zenye pia si hutumia za kusaidia kurecover. So I think hapo hivyo ndo tukisha, na pia kabla nimalize kuongea, kuna sema unacheza futa, kuna tizi specific Za futa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na saa ingine coach ako responsible kufanyisha wasee tizi zenye ziko specific kwa hiyo futa, but kuna vitu zenye physio anajua zenye coach ajui. Na mara nyingi ukiangalia dynamics za game ama sports hapa hivi Kenya ni hakuna ile interconnection. Coach anaona yeye ndo mzito, physio huku hivi anaona yeye ndo mzito, ule maboys wa first aid pia anaona yeye ndo mzito, na player pia anaona anajua kitu fulani yenye ajui. Kitu muhimu ni player, wewe ndo unajua mwili yako. Unaona, ukiona mwili yako mazee hainiruhusu kuperform at 100%, ambia coach bana, mi bado sijapona, na physio amesema hii kitu itachukua time fulani. Lakini kuna factors mob zenye ziko zina surround recovery. Si ati oh, utafanyiwa surgery, utaenda physio, utafanya tizi fulani alafu utapona. Kuna factors mob sana zina involve recovery. I hope hiyo ime make sense kiasi.
Mzee umeongea lakini najua ina make sense. Hata tuende kwa huyu jamaa wa Kisumu, mnaona mafans washaanza kulalamika. Ochi, maybe just briefly in less than a minute. Kwa mtu akujui, tuambie tu ulianzia ball wapi mpaka ukakuja ukajoin Gor? In the fewest words you can use.
Ndio, asante Jeff. Mi nimeanza ball Kisumu kabisa, hapo Mboka, hapo ndo foundation yangu imekuwa build. Nilikuwa introduced kwa football na babangu. Nilikuwa ball boy wake. Babangu alikuwa anacheza Kenya Breweries, bado ilikuwa inaitwa hii inaitwa Tusker saa hizi. Ndio, alikuwa full back. So mimi nilikuwa ni kama mimi ni ball boy pale Grao, Moscow kidogo. Hapo ndo nikaanza kuget interest ya kujua ni nini hawa watu wanapenda hivi sana. Hivyo hivyo nikaanza ku develop hiyo interest. Nikifika kitu class 4 nikaanza kucheza sasa hizo maanda sasa. Nika join timu moja inajulikana kama Urusi Kisumu. Nilichukuliwa na coach mmoja anaitwa Alan Moi. Ni mjamaa namheshimu sana, alinisaidia. From Urusi ndio nika develop kidogo Copa Coca-Cola nini hizo nikacheza. Hapo nikapata chance kuingia high school St. Ignatius. Ni through ball tu bado. Ninashukuru sana principal wangu alinisupport. Hapo kidogo nilikuwa nimepata chance ya kuchezea Kisumu Youth Olympic from Urusi. From Urusi ndio nikaenda Kisumu Youth Olympic. From Kisumu Youth Olympic ndio nikajoin Agrochemical. Through Kisumu Youth Olympic nilikuwa supported sana na one James Waore Dianga. Ndio yeye ndo mwenye alikuwa Kisumu Youth Olympic, alitusupport sana. Vijana wengi tumepitia hapo, kina Kenneth Muguna, Bernard Ondiek, Boniface Omondi, wote tulikuwa timu moja, lakini tukakuja tukapatana tena Gor. Hapo pia ndio nilitoka hapo nikaenda Agrochemical. Yeah, tulicheza play against Agrochemical. After game mimi sikujua kuna mtu alinispot. After game napata call 2 weeks later, James, kumbe ilikuwa ni coach wangu James Omondi Odijo.
Yeah.
Odijo amenisaidia sana kudevelop kwa Wellington mental. Odijo alinisaidia sana cause nilienda kwa team already iko build. Odijo akanisaidia, akanisukuma nikakuwa naweza crack to the 18 and first team. Hapo tena nikakuwa spotted Muhoroni na Agrochemical ni neighbors, nikakuwa spotted, nikavuka nikaingia hapo Muhoroni Youth. Muhoroni Youth nikapiga season moja. Nilichukuliwa na Francis Baraza na Patrick Odhiambo, saizi tuko naye hapa. Patrick Odhiambo na Baraza walinisaidia sana ilikuwa ni first time nimejoin, nimecheza Premier League Muhoroni Youth. Yeah, ilikuwa ni challenge sana, but nashukuru hao makocha wangu wawili walinisaidia, Francis Baraza na Patrick.
Nikakuja nikadevelop, nikaingia team, nikapata chance tena kutoka Muhoroni tena. Yeah, mimi nimekuwa tu nikikuwa spotted tu na hizo phone calls tu from watu wajui, wewe unashtukia tu unapigiwa, the next thing inakuwa ni deal kumbe.
Okay.
Yeah, hivyo ndo nilipigiwa tena the next deal, nikaingia Gor Mahia.
Okay. Of course, it has been a good journey for you, but playing for Gor Mahia probably was the biggest thing for you. Just shortly, I mean, briefly, how did you feel when you joined Gor?
Yeah, Gor nilijoin in 2016 and is one of the biggest club in Kenya, and any player mwenye bado anatoka chini dream yake ni apate kugrace hii platform through Gor Mahia, adevelop talent yake. Yeah, mimi vile nilikuja Gor nilipata hiyo opportunity yenyewe, niligrab through Gor Mahia, nimekuwa exposed, nimelearn vitu mingi and I'm still learning even more.
Okay, but now we are speaking about injuries.
Yeah.
I know you've had two bad injuries, but for the sake of the people that don't know, unajua watu wanaona tu mtu analimpa juu ako na injury gani, ajui nini imemfanyikia. But for the sake of probably Kenyan physio hapa na watu wenye wanaona, ni injuries gani zimederail career yako so far sana?
Injury ya kwanza ni ile nilipata 2018. Unajua hiyo ndio time sasa nilikuja sasa nimeingia first team sasa. Nimecheza hiyo season ya 2017. Sasa ndio nimekuwa nime command position yangu kwa first team sasa. Naanza sasa, ilikuwa ni game ya Bandari. Tulicheza CAF first leg against ile team ya Guinea Vegetarian. So ilikuwa ya hiyo first qualifier tuka qualify. So next game ilikuwa tucheze against Esperance. Yeah. Nilikuwa rested, kuna game ilikuwa midweek nilikuwa rested. Kocha alinirest. So next game ilikuwa ni hiyo ya Esperance.
Okay. Ilikuwa injury ya wapi specifically?
Next ilikuwa ni fracture kwa ankle.
Ah, okay.
Yeah, so hiyo ndo kitu kwanza ilinirudisha chini juu nilikuwa psyched kucheza hii game ya Esperance sana. Juu unaona nilikuwa rested hiyo game nyingine nikacheza ya Bandari, ndio game ya Esperance ilikuwa ni Wednesday. Imagine naumia Saturday. Jeff, ilinisumbua sana. But kama mchezaji inabidi uadjust. Yeah, niliadjust, nika pick up myself, nika walk through the recovery journey, ndio nikakuja nikapatana tena na hii the second injury.
So second injury ni ya nini yenye sasa unajaribu ku come back from?
The second injury already saizi nimepona. Nilimaliza kila from treatment to rehab. Hizo zote nimefanya, hizo zote nimemaliza. Saizi nacheza ball, niko sawa. Yeah,
Okay, ilikuwa injury ya magoti sio?
Hapana, nilikuwa diagnosed na infusing lateral meniscus.
Okay, for those that don't know, kwa lugha tu rahisi hiyo ni nini?
Hiyo ni inaitwaje, ni kama bleeding, unaona kwa meniscus kulikuwa na some internal bleeding huko ndani. Juu niligongwa kwa hiyo ligament ina join to the meniscus.
Okay.
So kulikuwa na some bleeding yenye ilikuwa inaleta hizo sharp pain, so singeweza ku make the sharp turns and everything.
Okay. But imekuchukua how long sasa ku recover?
Unajua nilikuwa na setback at some point juu nilicheza na injury, niliumia August. Nikacheza na injury, nilijua ni something like over muscle discomfort. Yeah, so nilicheza na injury from August, nikakuja nikalemewa December. Tukicheza against Motema Pembe in Kinshasa. Hapo ndo sasa ilikuwa imenilemea.
Hadi nilikuwa sub hiyo game. So after hapo ndo nikaanza ma sessions na za physiotherapy. Nikakuwa naweza ninasikia poa, but so I was pushing myself, sikujipea time poa, nikakuwa na setback. Juu nilijua ni hiyo discomfort, so sikujua ni kitu kubwa. So time nilipewa nikamaliza kurudi ground nikakuwa na setback. So ndo up from hiyo setback ndo sasa nikaanza tena treatment mpya in January, nikaenda MRI, ndio sasa nikakuwa diagnosed na hiyo infusing lateral meniscus. Sawa, from hapo ndo nimekuwa through treatment, rehab, hizo zote nimepitia hiyo process hadi for like
Ochi ni kama amepotea kiasi, eh? Kago, ulikuwa semaje?
nani?
Ulikuwa umepotea kiasi.
Nasema imekuwa ni like 5 months journey, my journey back to recovery.
Okay. But najua of course, like nani KenyanPhysio alikuwa amesema, club za Kenya manzi most of them
Yeah.
hazisaidiangi wachezaji when wamepatwa na hizi injuries because it's very expensive to go through the whole process and all that. What has been the biggest challenge for you during this period umekuwa injury? Kago, umenisikia?
Yes.
Nakupata vizuri.
Ochi ni kama amepotea kiasi. Ochi?
Si mimi nakusikia je?
Sawa, nilikuwa nauliza KenyanPhysio alikuwa amesema hapo the most Kenyan clubs hazisaidiangi, hazisupportingi players through their journey when wako na injury. Tuliona story ya Mbish, tumeona stories mob sana za wachezaji wanakuwa neglected when wamepata injuries. For you during this period umekuwa injury, what has been your biggest challenge?
Yeah. Mimi ama Kago?
Wewe Ochi Jamboka.
Oh, mimi challenge yangu kwanza ilikuwa, unajua club kama hii injury ya pili imepata club iko na hii financial setback. So nimepata support mostly kutoka kwa my wife na my family.
Kago, umesikia?
Nasikia nakupata.
So club haijakusaidia vile ama unajaribu kusema challenge imekuwa finances of course?
So club imekuwa kwa financial crisis. So huwezi push club. So, inabidi ni mimi ni find my way back because mimi na need body yangu sana. I have to be fit, Jeff, ndo nikuwe niko Wellington.
Ni kweli. So KenyanPhysio, unajua you've dealt with a lot of players.
Yeah.
You said you've dealt with sportsmen across the fields, rugby, football. What are some of the most common injuries zenye wachezaji wamekuja kwako now after surgery or maybe after undergoing medical processes? Now for recovery, I know that's where you come in. What are some of the most common injuries then zenye zinapata sportsmen in Kenya zenye umedeal nazo, na what do you think they need to do to avoid that? Because of course some injuries are avoidable, some are not. But what are some of the most common injuries zenye umepata sportsmen wamepitia na they come for you for rehab?
Sana sana wafuta ni ma ankle injuries ni kibao. Tukikuja juu kuna knee injuries, na kuna wase wenye wanapata hip injuries, kuna adductor muscles na hamstrings. So hizo sana sana ndo the most common kwa futa. Ukiangalia game zingine pia bake bado tuko na hizo mafuta na ankle injuries ni kibao. Na unajua game yote yenye ni contact sport ni ngori, as in it's contact. Lazima kuna venye hata kama uko prepared aje, kuna venye msaki kuchezea rough lazima tutumie, ama kuna venye tu uki make one false move, kuna venye ina lead to an injury. So tuseme hakuna, as in injury prevention ni complex sana na ni ngumu sana, as in tuseme kuna ule msee atakuofa na the ultimate injury prevention deal. As in, hapo hivyo ni as long as it's a contact sport itakuwa ngori kiasi.
Kuna shoulder injuries za wasee wa Roots, mostly ni ma shoulder injuries. Kuna wasa wengine wanaumiza shingo pia, hizo sasa ni injuries zingine zinaweza kuwa deadly kiasi, but tukiangalia injury prevention ni ideally kitu ndasema ni strength. Acha niongelee strength. Kawe ni player, lazima ukuwe na nguvu. As in, juu demand za sport ziko hapa, na tuseme unaweza kuwa na talanta ndio, na hii ni kitu na as in, kuna wale wase wanasema mimi niko na talent, si lazima niende gym ama nifanye tizi. Unaona, hiyo ndio inakuwa mentality sana sana. So huyu msee chances zake za kupata huyu msee mwenye aendi tizi, chances zake za kupata injuries zina increase sana sana. So ideally ni tuna build on strength. So kawe ni tuseme unacheza futa, unahitaji lower extremity, inaitwa lower extremity. Strength yako ya mguu, ya knee, ya hamstrings, kila kitu lazima ikuwe form. Na hiyo utaipataje? Utaipata kwa gym, na kuna exercise structured ya kufanya hizo vitu zikuwe form. Alafu kuna zile exercises tunaita plyometrics. Tuseme unacheza futa, unajua futa kuna ile lazima ukate hivi na lazima ukate hivi, unaelewa?
Yeah.
Tuseme. So hizo kuna na ukiangalia clubs zenye ziko clubs za majuu, kuna exercises specific zenye zimekuwa targeted yenye tuseme kama uko on season lazima uzifanye, kama uko off season lazima uzifanye. Na hii tizi element ya kufanya tizi lazima ikuwe consistent. Kuna of course zile times na pia inaitwaje?
You can say it in English.
Natafuta
Naona watu wanalalamika we are speaking so much Sheng, so you can just say it in English.
kuna recovery time.
Yeah.
Kulala ni muhimu sana. Kuna story ya gauge mazee. Huwezi cheza, mimi kuna time nilikuwa najaribu kucheza back na bado unajua weekend nataka i happen alafu bado niende game, haiwezi. So kuna vitu nutrition pia ina come into play. So kenye nimesema ya kwanza ni strength. Lazima ukuwe na nguvu, na hiyo inapatikana wapi? Kwa gym, weights. So strength ni lazima kuwe na weight hapo, unaona? Alafu kuna nutrition, kuna sleep recovery, na pia mental state yako, mental state ya player. Unajua mental health ni kitu pia imeanza ku increase kwa nini, na unajua demands za game pia zina weigh mentally heavy. There's a heavy mental connotation to being an athlete, like a super athlete. Alafu nutrition, nimeongelea nutrition, kulala fiti. If you have like good sleep, hiyo inapatia mwili chance ya kurecover. Na mwisho ni sports specific plyometrics, unafanya exercises ziko specific to tuseme foot and ankle, hip and knee exercises, vitu kama hizo. So hizo ndo vitu naweza sema zinaweza saidia sana kufanya tuseme kufanya injuries zako, tuseme kwa sport career yako, injuries zako zisikue kibao, unaelewa?
Yeah. Okay.
So yeah.
Okay, Kago, najua unaweza relate. Tumesikia Kenyan Physio hapo amesema kuhusu biometrics, na hizi najua hizi ni vitu uko familiar with them, even though you are not a doctor, but I'm aware you are very keen on sports physics, vitu za kurecover, and I'm aware pia unauzanga equipment za sports, zile bands. Why is it so key for players to do more training even off their club schedules and off the club specific training? Because naona hizi ni vitu unafanya sana, uko na equipment zako kwa keja, we na ule best yako Kim, you do more extra training, mko na equipment unafanya nazo strength training. Why is it so important for you or for footballers or sports people to do that?
I think, Jeff, before ni answer hiyo swali umeniuliza, I think in Kenya ndio player ukiumia unakuwaga liability kwa club. As in wewe unakuwa kama wewe ni mzigo because most of the team hazitaki kukuwa responsible
Yeah.
Kwa zile injuries player wanapata. Na I think ni sad sana wewe kama player una give it all kwa club and then again when umeumia unakuwa wewe ni mzigo kwao. While walikuwa mzigo kwako wewe ukiwabeba, but sasa time inafaa kubebe wewe unakuwa wewe ni mzigo, unaelewa? Ina hurt sana na ni vitu zina happen like all over kwa country kwa players wa Kenya. And naweza ku ya like nimeona, was it today, nimeona kuna player anaitwa Osok.
Yeah, Teddy Osok.
Yeah, the player alikuwa surgery I think a few months ago. So I don't think he was fully recovered, like amerudisha form yake. Na while he was injured playing for the club. So you see at the end amekuwa ameonyeshwa do.
Yeah. It's very sad.
Amepigwa na barua ya "Thank you for your services. We no longer need you."
Yeah, it's not something I should be laughing about, but it's something that has been happening a lot in Kenyan football, and it's very sad. But ni like, Kago, tulikuwa tumeongea hii story mchana, ni ile situation clubs za Kenya zinajipata saa hii.
Hatuwezi
I'm not trying to not to blame the clubs. Wanafaa wa take care of the players. Hata mchezaji kama ameumia for 2 years, as long as ako under contract, anafaa angaliwe na hiyo club. But again, like I was telling you, Kago, ni club gani sasa Kenya? For instance, sasa hatujui ligi.
but
Eh?
hatuwezi sema ni trend because hiyo ni ignorance, unajua, because una assume ah, huyo player ataenda huko, ataenda atajitibu huko, unaelewa? Na ni sad sana because huyo player anategemea hiyo ball. Ukimchuja saa hii ako na injury, afadhali basi ungemchuja kabla aumie, aende atafute team kama hajaumia, unaelewa? But ukimchuja kama ameumia, that means kwanza akona kazi ya kuenda kuheal, akuwe arudishe form yake, akuwe fit tena, ndiye aweze kupata timu ingine, because hata team kimsaini na msaini au ni player alikuwa na injury. Na hiyo ndio historia yako nayo. Huyu ni ule player alichuja kwa juu ya injury, unaelewa? Ana historia contract yake imeisha, ni transfer amemake, unaelewa? Huyu hata kuja kupata zile injury zake hapa. And then again team haikuchukua nini hakuchukua step ya kumtreat as a way of appreciation ya kumthank for services amepatia team, unaelewa? So I think ni sad na inafaa hiyo trend inafaa isimame ama inafaa iishe. Watu wakuwe, players wakuwe appreciated na wakuwe treated kama players, unajua?
Na nakubali hiyo story by the way. Manze hiyo story jo, hata insurance companies wanafaa kuona venye wanaweza treat ma players pia. Si ati yo wanapatia wase majazi alafu ikikuja kwa injuries wanataka hatuwezi saidia players. Kuna vitu mob zenye zinafaa kwa policy za sports zenye I think watu players number one players mafans wakianza kutetea, as in kuna zile vitu zenye lazima zibadilike na ni kitu nimekuwa nikiona juu hata saa ingine inabidi ni offer free services kwa CMC lipo na pia mi si lazima pia mi nidishi nilipe rent nini nini, so inakuwa ngumu pia kubalance.
Yeah, ni kweli. Yeah, but unajua si responsibility ya insurance company kusaidia wachezaji. I think at that point ni clubs nafaa pia zianze kuengage hizi insurance company such that if Kago is signing a contract, for the duration of his contract pia anapata insurance cover for that period. For now, si clubs mob ziko na hizo vitu and it's something that I think needs to change.
Yeah.
But Kago, nilikuwa nakuuliza, najua wewe unauzanga sports equipment and you are very passionate about specific training. Sijui venye mnazitanga wewe na Kim, but unaona ni vitu mnafanya sana. Na nimesikia Doc hapa amesema ku avoid hizo injuries lazima ujistrengthen and all that. Why is it so important from your end for players to do that?
Basically tuko na sports product company, mi na Kim, Kevin Kimani. Si uza Product za injury protection, za recoveries, za strength. That is the loop bands, resistant bands, kuna shoulder harness, jump trainers, K-tape, adhesive bandages, all those things zile zinafanya mchezaji apate strength yake. Wewe ni customer wangu, wewe mmoja Jeff, Wellington hapo pia ni customer.
Nashukuru.
Wengi wale siwezi kuja kuwa mention hapa, ni wengi sana customers wangu. So basically hata Europe ukiangalia wachezaji wanatumia hizo equipments. Ni vile timu zetu za Kenya ama players wetu wa Kenya, sisi tuko na ile ya kama si timu ina buy, I can buy for myself. And then again unasahau wewe ndio unatumia body yako kucheza. So mimi najua important ya kutumia hiyo band because nikienda kupiga gym, gym itanipatia strength ya outer muscle, but haitaenda deep kwa inner muscle, ile band itaweza kuingia ndani. Elewa? Na hiyo muscle ya ndani, no, mostly hizo ndo muscle zinakuwa zinaumia sana because hiyo muscle hujaiwarm vizuri. So ukienda kucheza ujue umewarm juu but ndani hujawarm. So hizo ndo zile products una deal.
Kago, hizi vitu zote ulijuaje? Ulisomea wapi? Because una sound kama daktari saa hii.
I think direction ya football ya Kenya yenye ina head ndo inanipatia easy ideas because after nimepata injuries zangu nimekuwa niki I think hata rehab yangu nimefanya three quarter ni mimi nimejifanyia rehab yangu, then kidogo ilikuwa tu ni ya doc ya ku hapa nipatie program nipatie ile, but rehab yangu like mimi ndo nimekuwa nikijifanyia rehab zangu, most of my rehabs mimi nimekuwa nikijifanyia. And I think direction ya ball ya Kenya ndio inafanya na kuwa na dive in kwa hii side ingine because hauna guarantee kesho itakuwaje, hauna guarantee as in nitacheza hii ball like forever. Sina guarantee kama nitakuwa shown the door tomorrow. Nikionyeshwa mlango kesho nitafanya nini? Ndakaa kwa mlango wangu nikilia nikisema mimi ni player, ni saini nini? Lazima nitafute away, nitaleta leta bread kwa hao ya mind. So I think I opted to opt to go to that way ya kuuza sports product. Yeah.
Okay, that's good. Niko na majambo hapa pia mimi siuzi, lakini ndapatia mafans. Kuna swali nimeuliza hapo kwa page, so if you've been keen enough ukijibu utapata hoodie. Kuna mangepa hapa, kuna majazi. Ngepa najua unataka ya kwenda.
Ngepa patia ishi.
Kisha kunazo mwingi anashinda kilialia.
Patia hii, ngepa patia hii.
Kuna mahoodie hapa, kuna yellow, kuna ya red, kuna ya white. So mtu akijibu maswali hapo atapata. Ochi, tunakuja kwako, tunaona show inakaribia kuisha. Kuna mtu ameniambia niulize, mkisaini hizi contracts zenyu kama wachezaji, kuna kuanga na clause yote ya injury? As in, okay, naulizaje?
Sikusikii poa, Jeff.
Unanisikia sasa?
Jeff,
Unanisikia?
hebu ongea juu una lost oya.
Kago, unanisikia?
Nakupata.
Mbona Ochi anisikii na Kago ananisikia?
Na unapatikana sasa hivi.
Okay, nilikuwa nasema kuna msee ameniambia niulize, mkisaini hizi contract zenyu kama wachezaji, for instance kama contract
Ndio unapatikana.
Aziz.
yako ya Gor iko na clause yote ya injury, as in if you get injured, hii ndio responsibility ya club na hii ndio responsibility yako. Kuna clause kama yoyote kwa hiyo contract?
Contract yangu iko na clause gani? Una lost Jeff.
Nauliza hivi, kuna mtu ameuliza hapo kwa page, kwa contract yako for instance na Gor ama hizo club zote umechezea, kuna clause yote ya injury that if I get injured while playing or training for Gor Mahia or Ulinzi or Muhoroni or whichever club you've played for, kuna clause inasema if I get injured, hizi ndio responsibility za club na hizi ndio responsibility zangu.
Si contract iko imekucover. Hata part ya medical imekucover. Unaona?
Yeah.
Yeah. So uko covered. Ni club tu ilikuwa na hiyo financial status at that time. Unaona? Sasa inabidi you go an extra way.
Ah, okay. That is understandable. Now, for you Kago, hizo club zote umechezea, Posta Rangers, Sofapaka, Tusker.
Yeah.
I know at least Tusker najua they take care of their players while injured.
But for these other clubs that you've played for, is there a specific clause kwa contract yenye inasema nikiumia nikicheza game ama nikitrain while niko kwa hii club, hii club inafaa ifanye hivi na mimi nafaa kufanya hivi? Kuna hizo clause kwa hizo contract zenyu?
I think basically what most of the clubs offers ni medical cover. Na hizo medical covers ndo waga zinasimamia in case of injuries and everything. Sasa kama Posta ni iko na medical cover inasimamia injuries. But unaona medical cover inasimamia injury, haisimamii rehabilitation. So I think hapo ndio kuna challenges kidogo. But Tusker ilikuwa na full medical cover. Posta Rangers pia imekuwa na full medical cover ya everything, inasimamia kila kitu. But you see, mimi niko sawa. Mimi niko Posta Rangers, mimi nitashughulikiwa. Na ule player ako Chemelil ama ako Nzoia na apati hizo service. Unajua?
Ni noma. So in very few words, Kago, what would you say that needs to change in Kenyan football as far as player welfare is concerned, specifically in stories of injuries na medical cover? What do you think needs to change?
Well, ni clubs tu respect contracts za wachezaji na wa treat players kama players, because this is our profession. We are professional footballers. Ukitoka hapo nje unaitwa professional player. This is the ndio the highest league unaweza mcheza in Kenya. Hakuna beside KPL, hakuna ligi nyingine kubwa Kenya. So it's high time club wachezaji kama Cristiano akicheza pale Italy anacheza top league, hakuna ligi nyingine kule Italy. So hata hapa Kenya hakuna ligi nyingine kubwa kuliko hii tunacheza hapa Kenya. So wacha ichukuliwe na wakuwe serious na sisi kama players, because bila sisi players I don't think kuna ligi inaweza kuwa ina run. Bila players hakuna FKF, bila players hakuna KPL, bila players hakuna K4, na bila players hakuna ball Kenya. So basically I think it's high, sisi ndio main
Kweli. Stakeholders.
topic kwa industry ya football.
Okay. And for you Ochi, yeah, Malizia tu, Kago.
Na if I'm not okay, then it means hakuna ball inaendelea.
Ah, ni kweli. For you Ochi, just briefly, what do you think needs to change ama what would be your parting shot as far as player injuries are concerned and medical welfare for players in Kenya? What do you think needs to change in very few words?
Yeah, in very few words, me Jeff naweza sema first mchezaji kwanza ana need, vile Doc alisema, mchezaji ana need a lot ndio asipatikane na hizi ma injuries. Unaona body yake ikiwa ready, yeah? Body yake ikiwa in shape, good conditioning, hutakuwa exposed sana to injuries. Yeah. So hii inakuja kwanza na club. Club kwanza inafaa kuwa na, unapata hakuna someone like we call a physical trainer, unaona? Yeah. Una physical trainer ndo mtu anaelewa mwili ya kila mchezaji pale ndani. Una time tulikuwa na Sandro Fantoni Onyango. Hapo nilikuwa nimempea big up sana. Juu yeye ndo alikuwa anajua mwili zetu, unaona? Anaweza ambia coach ule huyu msee saizi amechoka, unaona? Na anaweza ambia coach huyu msee saizi ako sawa. So hizi ndio vitu zina lack, unapata una work weekend umecheza, unafaa kwenda gym uende upate urudishe ile strength, unaona, muscles zirudi sawa. So unapata vitu kama hizi watu wapati. Hizi ndio vitu sasa zinaleta hizi injuries. So clubs kwanza zinafaa kuwa na hiyo structure kwanza. Hapo ndo kwanza inatumiza. Kama saa hizi unapata umeona kitu December hapo, umeona karibu watu wangapi wamechinjwa, Jeff?
Ni wengi, ni wengi.
Sasa ndio unaona vitu kaa hizo. Kulikuwa na hizo games, umeona calendar vile ili change at once, calendar ika change, ligi ikaanza, ligi imeisha kama ligi imeanza.
Mecheza game mob.
Sasa unaona watu wamecheza game mob na mwili za players wengi haziko in that shape. So ndio inaleta hizi injuries, zinakujaga tu. The more unaendelea kucheza hizi injuries unakuwa exposed to. So kitu ya kwanza ni hiyo part ya structure ya technical bench. Hapo kidogo kuna shida hapo. Alafu tena welfare, medical cover, unaweza pata mi Jeff nikiumia nilikuwa covered na Britam. Mi nilikuwa nimechukua cover ya Britam yangu. But unapata sasa Britam inakwambia wata reimburse do. Unaona? Sasa hapo tena unaona ni shida. Hii pesa ya kwenda kutumia kwanza ndo reimburse itatoka wapi?
Hakuna, ni kweli.
Inabidi tena ujisukume tena mahali ndio upate hii do. Unaona? Like me, I was lucky, nilikuwa na family walinisupport na my wife alinisupport, unaona? Sasa mtu mwingine itakuwa ni aje? Unaona? Ni shida. Mimi ilibidi sasa niachane na Britam. Unapata Britam tena sasa ya ku reimburse do. Mnavutana tena Jeff. Mtu anataka ETR na place ulienda kutibiwa hakuna ETR receipt. Na wewe ushatumia do yako. Unaona? Sasa tena umeanza tena kuvutana na insurance tena.
Anything else you'd like to add?
Unaniget?
Yeah.
Eh?
Is there anything else you'd like to add on the same?
Jeff.
Kuna kitu kingine
Yeah, Jeff.
yoyote you'd like to add? Ama that's it on your end?
Myself ama Wellington?
Wellington ni kama aski. So Kenyan Physio, again, what would be your parting?
Mimi Jeff, nakusikia, ni net yako sijui ndio mbaya.
Okay, unanisikia sai, Wellington?
Eh, nakusikia.
Nilikuwa nauliza kuna kitu kingine unaweza penda ku add beside those two points?
Oh. Ah, nishaongea juu ya medical cover na mchezaji. So zingine tu tunaachia tu.
Okay, so okay.
Eh.
Kenyan Physio, what will be your parting shot in probably you need to advise players as far as physiotherapy is concerned and as far as sports injuries are concerned, what would be your parting shot?
As in parting shot yangu ni it's very necessary for all football clubs that either are upcoming or existing to structure. Unajua vitu lazima zikuwe na structure. Waeke personal trainer hapo, waeke physio, waeke coach, na wajue player ndo main asset. Player wao ndo the main asset. So they should do everything in their power to ensure that their player is empowered, both from education around the sport. Unajua kuna wase wengine pia wanaingia tu juu ni talanta, unachiki mseka dance hapo hivi anajieducate venye anaweza fanya training fulani imsaidie design fulani. Unacheki hata rehab yake ana follow up on mimi mwenyewe kama player anaweza fanya nini. So unajua ukiwa empowered kama player, just as a personal, like an empowered patient is pretty much a healed patient. So kama unajua vitu kama player, vitu zenye unafaa kudo, tizi yenye unafaa kudo ndo i maintain body yako prevent injury fulani, anza na hiyo. Lakini maclub pia zikuwe responsible in the sense that lazima zichukue huu player ni asset kwa team na lazima wachunge assets zao, unajua. Na strength, nutrition, sleep, recovery, hizo ni muhimu sana. Lazima pia mfactor in. Hiyo ndo shot yangu. So
So jamani, nimeshukuru sana. But before nitoke tumalize hii nini, nataka kupatia Kago chance. Kago, umesema una Kago na Kenyan Physio. Tutaanza na Kago. Kago, umesema unauza sports equipment. Watu wakitaka hizi sports equipment wanaweza zipata wapi? Ama wanaweza kufikiaje?
Pale kwa Facebook kuna a company name inaitwa K-Sport Pro Fitness. Instagram ni @KSportProFitness, na otherwise unaweza ni reach kwa page yangu Danson Kago Instagram ama Danson Kago on Facebook, Danson Kago on Twitter, na naweza kuhelp venye utarget hizo equipment, nitakuletea mpaka kwa mlango yako.
Safi.
Yeah.
Doc, Kenyan Physio, kama kuna mchezaji anataka kuengage kwa services zako, anataka kupiga recovery maybe from injury, anaweza kupataje?
Anaweza enda hapo hivyo kwa website yetu ni .co.ke, anaweza nipata hapo. So ni afyaafrica.co.ke, ama anaweza nitumia email, probably unaweza share email address yangu hapo hivyo kwa nini, kwa fan page, nda reach out. Na pia ama hata namba, mi unajua naweza peana namba, mnipigie within working hours kuanzia 8 hadi kitu around 6 hapo.
Peana namba ni sawa.
So namba yangu ni 072
Hebu rudia. Yeah.
0721 50 38 30.
Ah, okay.
Namba ni
Ochi. Eh? Maliza tu.
yeah, 0721 0721 50 38 30. Naweza kupata hapo hivyo kwa mtandao.
Ochi, wewe kama mtu anataka ku reach out, maybe kuna agent anakutafuta na kupeleka Eastern Europe, anaweza kufikiaje?
Ndio.
Aha.
Mimi anaweza nipata, niko na page Wellington Ochieng Facebook, same IG Wellington Ochieng, Twitter pia ni same.
Hey.
Alafu tena Jeff naweza ongezea kitu moja tena Jeff.
Aha. Nakusikiza.
Mchezaji kama ameumia, first accept umeumia. Ndio, hukuzaliwa kama umeumia Jeff. Hiyo ndo mistake moja watu tunafanya, na hiyo ndo kitu nilikuja kulearn. Healing inaanzia hapo. Alafu the next thing ni get the right person. Kama ni wewe unajifanyia medical yako, get the right person mwenye anajua hiyo profession, ameisomea vizuri, atakusaidia cause this person is the first person atakuadvise, na from his words hapo ndo utapata hiyo confidence, na hapo ndo utakuwa unaanza kupona mentally. Ni hayo tu Jeff.
Yeah, the mental aspect to healing from injuries is very important. Unajua kwanza hizi injury mob zenye wachezaji hupata za ball, unapata msee
Ni important sana.
naona hata mchezaji anaweza kuwa amepona but anaogopa akirudi grao anaweza guzwa tena itokane. So hata nakumbuka tukiambiwa you have to heal first mentally. Ile aspect unaweza sema kama for instance umeumia ankle na umepitia hiyo process yote, mentally ukijua uko fit after hiyo preparation yote unaweza cheza, but unaweza kuwa umepona but mentally unaogopa maybe ukirudi grao utakanyagwa iumie, inakuwa problem kubwa sana. Mimi si mchezaji but najua hizo vitu. So nataka kuwashukuru sana kwa kukubali invite yangu Kenyan Physio, Kago na Ochi. Hopefully tutazidi kuengage na tutakuwa na show better next time. So thank you so much guys, and you can have a good evening.
You too, Jeff. Big up.
Safi, shukran.
Hala.
Thanks man.
Bye.
Cheers. Bye.